Moja ya sababu ambayo naiona inawafanya Yanga iweze kushinda magoli mengi kwenye mechi ni hii level ya fitness ambayo wako nayo. Imagine pre-season yao haikuwa super sana, hawakupata zile wiki 6 zilizokuwa zinahitajika kitaalam kwa sababu ya mbanano wa ratiba. Hawakuwa na zile mechi nyingi za kirafiki, lakini wachezaji wa Yanga kwenye raundi ya tatu ya ligi kuu wanacheza wakiwa kwenye top level ya fitness. Na hapa nadhani haijachanganya vile inapaswa, lakini tayari wanakuonesha wakiwa kwenye training session kuna kitu wanafanyia kazi kinaitwa kuimprove level ya fitness. Wachezaji wao wako fit. Hii fitness walionayo ndio game changer kwenye timu yao. Sasa unakuta wana wachezaji wazuri, wana individual ability, wana technical ability, halafu wanaongezewa fitness. Inakuwa ngumu sana kucheza na Yanga hiyo, ngumu sana. Na ndio maana wana press muda mwingi wa mechi, ndio maana wanapasiana pasi nyingi haraka haraka, wanakimbia kuliko opponents, na ndio maana wanaweza kufanya hivyo dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, hata zile zinazoongezwa. Nimewaangalia hawa JKT, sio timu mbaya kabisa hata kidogo. Walikuja na plan, wamejaribu, lakini no way, wamehangaishwa. Why? Kwa sababu ya level fitness. Kama ukiwa haujajiandaa kucheza na Yanga kwa level kubwa ya fitness, unafungwa magoli yako ya fitness yapo na yale ya uwezo binafsi ya timu kucheza yapo, utafungwa goli nyingi. Na kingine nilichokiona, Yanga fitness level yao ikiwa kubwa, ninadhani kuna siku kuna timu inaweza kufungwa magoli 8 au 10 uwanjani na wasiwasi. Fitness yao iko juu, wanakimbia hawachoki. Anaingia naye ana improve fitness tena, anaingia watu wakiwa wamechoka, wanaingia wanne, wana hamu ya kucheza, hawajacheza muda mrefu tokea wafanye mazoezi, na wenyewe wanaamsha mechi, inakuwa kama ndo inaanza. Halafu hapo ambao walianza wakina Maxi Abuya na wenyewe wana fitness vile vile, hawachoki. Ipo siku naona kuna timu itafungwa magoli mengi sana kwa sababu ya level ya fitness inakutana na wachezaji wazuri. Yanga wanakuwa timu ngumu sana kucheza nayo. Ukiwa na mpira wewe, wanakuja wanakaba wachoki, wakiupata wanakushambulia wachoki. Level of fitness ndio game changer naona kuna timu yao.